Ninakuhusieni kadhalika naihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah mtukufu kwa kutenda yaliyo mazuri na kujiweka mbali na yote yaliyo mabaya. Kwa hakika kumcha Allah tabaraka wa taala ni njia ya kumfanya mwana wa Adamu aupate utukufu wa duniani, kadhalika kesho yaumul qiyama. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie kuwa ni miongoni mwa wacha Mungu. Ndugu zangu, hutuba yangu kwa siku ya leo kwenu inamnasihi kila yule ambaye anaweza fikiria usahihi wa akili yake kumfananisha Allah mtukufu na viumbe. Hutuba yangu ndugu zangu inamnasihi kila yule ambaye kwa kuhisi akili yake iko sahihi akawa na uwezo wa kuwa na uhuru wa kumfananisha Allah tabaraka wa taala na viumbe. Allah hafanani na kiumbe chochote alichokiumba. Allah ametakasika na ametukuka na kila aibu na mapungufu. Kuyaamini haya ndugu zangu ni miongoni mwa sababu za mja imani yake kukamilika mbele yake Allah tabaraka wa taala na kuishi kwenye hii dunia akiwa ni mja mwema mwenye kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Mwanadamu akikosa tauhid, ikimuondoka tauhidi, akikosa elimu ya kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, kwa hakika mwanadamu huyu mambo yake huenda kombo duniani, kadhalika kesho yaumul qiyama. Man arada an yalqa Allaha ghadan musliman taman islamahu, yeyote ambaye anataka kesho akutane na Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa ni Muislamu, tena Uislamu wake umekamilika, muwahidan kamilan tauhiduhu, mwenye kumpwekesha Allah mmoja, tena upwekeshaji wake uwe umekamilika, dhaminan ala Allahi salamata, mwenye kujidhamini juu ya usalama wake kwa Allah tabaraka wa taala, mustahiqan dara alkarama, mwenye kustahiki kuingizwa katika nyumba tukufu. Faliyahris alyawm, basi na apupie leo, akimbilie leo, ala sihhati tauhidihi, juu ya kuisahihisha tauhidi yake, juu ya kusahihisha imani yake ya kumwamini Allah tabaraka wa taala. Fa innahu asasu najahi wal falah, kwa sababu tauhidi ya kweli iliyokita katika moyo wa mja ndiyo sababu inayoweza mpelekea mja huyu kuwa ameweka msingi unaompelekea kufaulu na kufanikiwa kwa Allah tabaraka wa taala. Si kufaulu na kufanikiwa peke yake, bali na kusalimika na ghadhabu za Allah tabaraka wa taala kesho yaumul qiyama. Wanawazuoni wanaisoma Qur'ani, wanatuambia Qur'ani Allah tabaraka wa taala ameeleza namna ya kumpwekesha yeye katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza wanasema yeyote anayeishi kwenye hii dunia akiwa na tauhidi ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, ni lazima pamoja na Uislamu alionao awe na yakini min anna Allaha huwa khaliqu kulli shay'in, aamini ya kuwa Allah tabaraka wa taala ndiye muumbaji wa kila kitu. Allahu huwa khaliqul kauni, Allah ameumba ulimwengu, wama fihi, Na vilivyoko ndani ya ulimwengu huo, lakini si hivyo vilivyoko nje ya ulimwengu huo. Ni lazima aamini annahu subhanahu wa ta'ala huwa almudabbiru almusarrifu lilumuri kulliha, yeye Allah mtukufu ndiye mpangaji na mwendeshaji wa mambo yote. Akiamini mja imani ya namna hii akaishi nayo, huwa amempwekesha Allah tabaraka wa taala bitauhidi arrububiya, upwekeshaji wa kimalezi, kwamba yeye Allah ndiye muumbaji wa ulimwengu, ameumba vyote vilivyo ndani ya ulimwengu, binadamu, wanyama, miti, aina yoyote ya viumbe, muumbaji wake ni Allah. Yeye Allah ndiyo mudabbir almutasarrif, mpangaji, mwendeshaji wa mambo. Ukiona mvua inanyesha, yeye amepanga inyeshe. Ukiona mvua haipo, yeye amepanga isiwepo. Ukimwona mtu anakufa, yeye amepanga siku hiyo mtu huyo afe. Ukimwona mtu anazaliwa, yeye Allah amepanga mtu huyo siku hiyo azaliwe. Kumwamini Allah tabaraka wa taala kwa sampuli hii, alhamdulillah, katika ardhi hii ni kumwamini kunakoaminika takriban na waja wote walio Waislamu wakajisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala, na hata wasio Waislamu wanaamini muumba wao ni Allah, wanaamini anayewapa riziki ni Allah, wanaamini anayeweza kufisha na kuhuisha ni Allah, wanayeamini mteremshaji wa mvua na kila kitu ni Allah. Aina ya pili ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, an yuqina al-abda, mwanadamu awe na yakini katika moyo wake, bi anna Allaha huwa al-ma'budu al-haq, kwamba Allah mtukufu ndiye mwabudiwa wa kweli, hakuna mwabudiwa asiyekuwa yeye. Wama siwahu batil, na yeyote anayeabudiwa kinyume na Allah tabaraka wa taala, kuabudiwa kwake huko ni batil, sio haki, sio sahihi. Fala yastahiqu libadata ahadun ghairahu, basi haistahiki ibada yeyote ambayo mja anafanya kuabudu yeyote asiyekuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Ukimwona mtu anasimama kusali, anasali kwa ajili ya Allah. Akisimama mtu kuomba, anaomba kwa ajili ya Allah. Akichinja, anachinja kwa ajili ya Allah. Akitegemea, anategemea kwa ajili ya Allah. Hii ni tauhidul uluhiyya, kumpwekesha Allah tabaraka wa taala kwa mamlaka yake ya uungu. Yeye Allah ndiye mwenye haki ya kuabudiwa, ya kutiiwa, ya kunyenyekewa kwa ibada za waja kwake yeye. Tauhidi hii ina gogoro kubwa. Hii tauhidi ina gogoro kubwa, ndiyo tauhidi iliyoleta mifarakano na ndiyo iliyosababisha Allah tabaraka wa taala kutuma mitume kutoka Nabii Allahi Nuh alayhi salam mpaka kufikia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tauhidi hii watu walikuwa wanaamini muumbaji wa ulimwengu ni Allah, muumbaji wa viumbe ni Allah, mfanyaji wa kila jambo ni Allah, lakini walikengeuka kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Ikawa kila mtume anayekuja anawaambia watu wake, ya qaumi ibudullah ma lakum ilahun ghairu, enyi watu wangu mwabuduni Allah, hamna ninyi mwabudiwa asiyekuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Mitume wakakumbana na upinzani mkubwa, wengine wakafikia kusukiwa, kupangiwa mipango ya kuuawa, kufedheheshwa, kusimangwa, kutukana na yanayofanana na hayo. Hii ndiyo tauhidi iliyowachekecha waja katika hii dunia, wakajulikana hawa wamemwamini Allah kiusahihi na hawa hawana imani kwa Allah tabaraka wa taala. Aina ya tatu, ndugu zangu katika imani, an yuqina al-abda, awe na yakini mja ndani ya moyo wake, anna Allaha muttasifu bikulli ma athbatahu Allahu linafsi, hakika ya Allah anasifika na yote ambayo mwenyewe ameyathibitisha kwenye nafsi yake. Na Na haya tunayapata fi kitabihi, ndani ya kitabu chake kitukufu. Wama athbatahu lahu rasulahu fi sunnatihi min alasmai wassifati, na vile alivyothibitishwa katika sifa zake na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika majina yake Allah mtukufu na sifa zake. Allah amesema anasikia, tunathibitisha anasikia. Allah amesema anaona, katika sifa zake tunathibitisha anaona, na yanayofanana na hayo. Lakini haiwi kuona kwa Allah tabaraka wa taala ndivyo anavyoona kiumbe wake, la, anaona kwa anavyojua yeye, anasikia kwa anavyojua yeye. Ndugu zangu, faman amana birububiyatihi wa amana biuluhiyatihi wa amana bisifatihi, mtu yeyote ambaye ataamini ulezi wa Allah, ataamini mamlaka ya Allah ya uungu kwa waja wake, ataamini sifa na majina ya Allah tabaraka wa taala, kwa hakika mtu huyu atakuwa ameishi katika maisha ya kuikamilisha imani yake. Istakmala imanahu, ameikamilisha imani yake mbele yake Allah tabaraka wa taala, na akaihakiki tauhidi yake kiukweli kabisa mbele yake Allah tabaraka wa taala. Na huyu hakika moto huwa mbali na yeye kesho yaumul qiyama, bali mafikio yake ni pepo tukufu ya Rabbi. Tujalie kuwa ni miongoni mwa watu wa peponi. Ndugu zangu, hutuba yangu leo inawanasihi wale wote ambao wanahisi kwa akili zao Allah anafanana na viumbe wake. Allah hafanani na viumbe wake. Na haya si anayesema binadamu, anayesema mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Na mja yeyote atakayeishi katika hii dunia akamfananisha Allah tabaraka wa taala na kiumbe wake, mja huyo amekufuru. Mja huyo amekufuru. Allah mtukufu anatuambia katika suratu Ashura aya ya 11, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah hafanani na chochote, hana mfano wa chochote yeye Allah. Lakini tambua, naelewa, anasikia na anaona. Wanawazuoni wa tafsiri ya Qur'ani wanaieleza aya hii, maneno haya ya Allah tabaraka wa taala. Allah ameanza kukanusha kufanana na yeyote, akazitaja sifa mbili ambazo viumbe wake wanazo, maana yake wasithubutu kumfananisha yeye na sifa hizo. Hata viumbe wa Allah wanaoishi katika hii dunia wanaona na wanasikia, lakini wanatofautiana katika kuona kwao na kusikia kwao. Sisimizi anasikia, ndugu zangu. Wakati Nabii Allahi Suleiman alayhi salatu wassalam akiliongoza jeshi lake kwenda kwenye paredi, sisimizi mkubwa aliwaambia wenzake, ya ayuha namla udkhulu masakinakum, enyi sisimizi nyote ingieni katika mashimo yenu. Suleimani na jeshi lake watakukanyageni, wa hum la yashurun, hali ya kuwa wao hawahisi chochote, hawajui. Sisimizi anasikia, lakini sisimizi anavyosikia ndivyo anavyosikia mwanadamu mwenye miguu miwili. Tembo, ndugu zangu, anasikia, anayo masikio. Kuona kusikia kwa tembo ndiyo kusikia kwa sisimizi kwa binadamu. Wenyewe walioumbwa na Allah tabaraka wa taala wanatofautiana katika kusikia kwao na kuona kwao. Si sahihi kabisa, bali ni batil kwa mja kuweza mfananisha Allah tabaraka wa taala na sifa yeyote au na kiumbe yeyote katika viumbe wake. Kwa nini? Kwa sababu mwenyewe anasema laisa kamithlihi shay'un, hafanani Allah na chochote. Yule ambaye anahisi mawazo ya akili yake kwamba akili yake ina usalama wa kumfananisha Allah, Na viumbe wake, atambue na aelewe. Allah mtukufu mwenyewe anasema hafanani na chochote, lakini Allah anasikia na anaona. Bali Allah mtukufu anasema katika Suratul Ikhlas aya ya 4, walam yakun lahu kufuwan ahada. Allah tabaraka wa taala hana kifanano na yeyote. Walam yakun lahu kufuwan ahad, Allah hafanani na yeyote, yeyote katika viumbe wake hafanani. Mtu anakwambia imenichukua miaka 30 kutambua na kuelewa kwa akili zake mbovu, kwa akili zake ambazo ni hamnazo, kutambua kuwa inawezekana Mungu akawa ni mwanamke. Pamoja na kuwa anakiri, anakwambia pamoja na kuwa anakiri kwamba vitabu vinasema, vitabu vyote vinasema yeye Mungu hafanani na yeyote, lakini akili yake ambayo ni ya hamnazo inamuonesha, imemjulisha baada ya miaka 30 Mungu inawezekana anafanana na mwanamke. Ni kweli kabisa, ni akili za hamnazo, kwa sababu kama unakubali vitabu vya dini vinasema Allah hafanani na yeyote, unawezaje kudai wewe ambaye una imani, tena imani inakinzana na akili zako na fikra zako, kuamini na kukubali na kutangazia umma ya kwamba Allah tabaraka wa taala anafanana na mwanamke, kama sikuwa ni akili za hamnazo? Bali si hivyo, ni kuonesha mazingira ya jeuri ulionayo dhidi ya Muumba. Unakiri kitabu, maneno yake yeye mwenyewe anasema hafanani na chochote, halafu unaipasisha akili yako kuwa ndio sahihi kwamba yeye inawezekana anafanana na mwanamke. Mwanamke, ndugu zangu, ni kiumbe kama alivyo mwanaume. Wala sisi hatuongei katika hutuba yetu sisi mbora kati ya mwanaume na mwanamke ni nani. Qur'ani imeeleza mbora mbele ya Allah tabaraka wa taala ni mcha Mungu. Aweza kuwa mwanamke na mwanamume, mwanamume akawa mbora kwa Allah kwa uchamungu alionao dhidi ya mwanamke ya mwanamume. Lakini ukija kwenye uimara wa maumbile, Qur'ani na Sunna vimeeleza mwanamume yuko juu ya mwanamke. Na wanawake wote waliomwamini Allah katika hii dunia wanaamini hivyo na wanakubali hivyo. Wanawake wanaoyakataa haya ni wale wenye fikra za kina Beijing, fikra za kimagharibi, kufikirika kwamba inawezekana siku moja mwanamke akawa juu ya mwanaume. Arrijalu qawwamuna ala nisa, na wanamume ndio wasimamizi wa kina nani? Wa wanawake. Kwenye ubora yawezekana mwanamke akawa mcha Mungu kuliko mwanamume. Wako wanawake ni wema, wachapa ibada, bali wako wanawake ambao wameacha alama katika maisha haya ya dunia, alama ambazo hazijaachwa na mwanamume yeyote yule. Maryamul Batul, Khadijatu bintu Khuwailid, Mama Asia na wengineo katika wanawake wema ambao wameishi katika ardhi hii wakapambana kumwabudu Allah tabaraka wa taala kwa nguvu zao, kwa mali zao, na wameacha alama kwenye ardhi. Haya ndugu zangu, hayawezi kabisa mpa ruhusa mtu anayedai yeye ni Muislamu akasema Allah anafanana na mwanamke. Si mwanamke, anafanana na yeyote katika viumbe wake. Haikubaliki aslan. Na akiishi mtu na itikadi hii, huyo ni kafiri, si Muislamu. Na haya siyasemi mimi, mtayasikia kupitia khutba. Bali Allah tabaraka wa taala anasema walillahi almathalu alala wa huwa alazizul hakim, Suratu Nahl aya ya 60. Na Allah ana sifa zilizotukuka. Walillahi almathalu alala, Allah ana sifa zilizotukuka. Wa huwa alazizul hakim, na yeye Allah ni mwenye nguvu, mwenye hikma. Bali Allah tabaraka wa taala anawakataza kina hamnazo na wanaofanana kiakili na kina hamnazo.
Ambao wengine ni kina dudu zuri. Allah anawaambia katika Suratu Nahli aya 74, fala tadhribu llaha al-amthala, msimpigie Allah mifano ya kumfananisha na viumbe aliyowaumba. Kwa nini? Allah anasema inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun, hakika ya Allah anajua na ninyi amjui. Ndugu zangu katika imani, vijana wa Kiislamu, kina baba wa Kiislamu, wazee wa Kiislamu, kina mama wa Kiislamu, turudini kwenye halaka za kiilmu, tukaisome dini yetu, tutambue, tuishike itikadi sahihi. Qul hal nunabbiukum bil akhsarina amala, Muhammad sema, waambie nikujulisheni juu ya wale ambao yameenda kombo matendo yao. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao yamepotea machumo yao mazuri ya dunia. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, hali ya kuwa wao wakidhania wanapatia. Anasimama kusali huyu, anafunga, imani alionayo anamfananisha Allah na viumbe wake. Hakuna atachokifanya chenye ibada ambacho kitakuwa sahihi akiishi na msimamo na itikadi ya namna hii. Rabbi, tuongoze katika njia iliyonyooka, tulinde na utuepushe na upotovu, tulee katika tauhidi ya kweli, tukupwekeshe wewe kiukweli pasina kukushirikisha wala kukufananisha na yeyote katika viumbe wako. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Tunakumbushana na kuzindushana, bali tunanasihiana juu ya kila yule ambaye kwa akili yake anaweza kuamini ya kwamba Allah anafanana na mwanamke au na yeyote katika viumbe wake. Kwa hakika kuishi na itikadi ya namna hii na uaminifu wa namna hii, huu ni ukafiri mbele yake Allah tabaraka wa taala. Haya ndugu zangu, siyasemi mimi wala siyasimamii mimi. Tumemwona kwanza Allah mwenyewe mtukufu anakataza kumpigia mfano na yeyote katika viumbe wake. Yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala anasema hafanani na yeyote. Al-Imamu As-Salafiyu Abu Ja'far At-Tahawi katika akida yake Aqidatu Tahawiya, kitabu maarufu mashuhuri katika vitabu vya kiitikadi vya kiimani, na hii ndiyo itikadi ambayo wameishika Ahlusunna wal Jamaa. Anasema man wasafa Allah, yeyote yule ambaye atamsifu Allah tabaraka wa taala bimaana min maani albashar, kwa maana yeyote ya kumfananisha na binadamu. Al-Imamu Tahawiya katika kitabu chake Aqidatu Tahawiya anasema yeyote katika mwanadamu atakaye msifu Allah tabaraka wa taala kwa maana ya kumfananisha na yeyote katika viumbe wake vilivyoumbwa na yeye Allah tabaraka wa taala, anasema faqad kafara, kwa hakika mtu huyo amekufuru. Al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, katika kitabu chake kitabu Al-Warid anasema man i'taqada anna Allaha jismun, yeyote mwenye kuitikadi ya kwamba Allah ana umbile. Kisema Allah imenichukua miaka 30 kufikia kuona kuwa pengine Allah anafanana na mwanamke, ukamfananisha kuwa Allah ana umbile, anasema fahuwa ghairu arif birabbihi, hakika mtu huyu hamjui Mola wake, huyu mtu hamjui muumba wake. Na kwa msingi wa itikadi hiyo, wa annahu kafirun bihi, na mtu huyo amemkufuru Allah tabaraka wa taala.
Si hivyo ndugu zangu katika imani? Ali ibn Abi Talib, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, katika kitabu An-Najmu al-Muhtadi wa Rajmu al-Mu'tadi, ukurasa nambari 588, anasema sayarji'u qaumun min hadhihi al-umma inda iqtirabi saa, watajarudi watu katika umma huu kitapokaribia kiyama, akhiru zamani, huko mbele itakuja kurudi nini? Ali ibn Abi Talib anasema kufara, watajarudi watu katika ukafiri. Kwa nini watarudi watu katika ukafiri wakati wamemwamini Allah tabaraka wa taala? Kwa sababu yunkiru khalikuhum, watakuwa wakimpinga muumba wao. Wanampingaje? Fayasfunahu biljismi, watakuwa wakimsifu kuwa Allah ana umbile, anafanana na viumbe alivyoviumba. Anasema wal a'dha, lakini si hivyo tu, ana viungo. Anasema mtu yeyote anayeishi katika itikadi hii, hakika mtu huyu amemkufuru Allah tabaraka wa taala. Kitabu Najmul Muhtadi wa Rajmul Muhtadi, ukurasa nambari 588. Al-Imamu Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit, radhi za Allah, rehma za Allah ziwe juu yake na watu wake na amani, katika kitabu Al-Wasfia anasema man qala bihuduthi sifatun min sifati llah, yeyote mwenye kusema kuzusha sifa miongoni mwa sifa za Allah tabaraka wa taala, au shakka, au akashakia katika sifa za Allah, au tawakafa, au akasema aa, Allah anasema anasikia na anaona, anasema aa, mimi ninatawakaf, haamini maneno ya Allah tabaraka wa taala, anasema mtu huyo ni kafir, amemkufuru Allah tabaraka wa taala. Al-Imamu Shafi, na nyinyi ni watu mnafuata madhehebu ya Shafi, katika kitabu Najmu al-Muhtadi wa Rajmu al-Mu'tadi, ukurasa nambari 551, Al-Imamu Shafi anasema man i'taqada anna Allaha jalisun ala al-arsh, yeyote mwenye kuitikadi ya kwamba Allah amekaa juu ya arshi, Kamfananisha Allah na viumbe wake, kampa Allah sifa ambayo yeye hanayo, amempa Allah sifa ambayo yeye Allah ameikana. Mtu huyu Al-Imamu Shafi anasema fahuwa kafirun, ni kafiri mutlaq, kafiri moja kwa moja. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal anasema katika kitabu Tashnifi Sami, man qala Allahu jismun, yeyote mwenye kusema kuwa Allah ana umbile, mtu huyu kwa hakika kafara, amemkufuru Allah tabaraka wa taala. Haya ndugu zangu ni maneno ya ahlul ilm ambao wengine wameishi karne ya pili. Abu Hanifa ameishi karne ya kwanza. Al-Imamu Shafi amezaliwa mwaka 150 Hijria, akafa mwaka 204 Hijria. Karne ya kwanza, karne ya pili. Huko wanasema yeyote katika binadamu atakayekuja kwenye hii dunia akamfananisha Allah na umbile, kwa hakika amemkufuru Allah tabaraka wa taala. Vijana wa leo kwa mazingira ya kuwa wao ni kina hamnazo, wanafikiria wanaweza kuwa na akili za kuweza mfananisha Allah tabaraka wa taala na viumbe aliyowaumba. Hata wanaompinga Allah katika zama tulizonazo leo, ambao wanasema kuwa hii dunia ni asili ipo, hakuna Allah, bado hawakufikia kwenye akili ya kumfananisha Allah na kwamba anaweza kuwa mwanamke. Huyu hamnazo ni mtu wa kwanza. Hizi ni nasaha kwake na kwa yeyote mwenye itikadi hii. Wala sisi hatuna uwezo wa kumkamata na kumfanya chochote. Ikiwa anadai yeye ni Muislamu na baba yake ni shekhe, arudi kwenye itikadi ya Uislamu Ya kuamini Allah tabaraka wa taala laisa kamithlihi shay'un, yeye Allah hafanani na chochote. Akiishi na itikadi kuwa Allah imemchukua miaka 30 kuona Allah anafanana na mwanamke, tunasema yeye si mwenzetu katika Uislamu. Hatuwezi kumsogelea kwenye mambo ya Kiislamu mpaka siku atakapotamka upya, na maadamu amemkana Allah kiuwazi, atamke kiuwazi kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Na hii ni challenge kubwa sana, challenge kubwa sana kwa mashekhe. Muda mwingine watu hawajitambui, wanasogea kwa watu hawa. Anaweza kuja msikitini huyu mtu akapewa na nafasi ya kuongea. Tunawaona wako watu siku ya tarehe 29 funga ya Tanzania, tarehe 30 waliofunga kilimwengu, ameandaa mashindano kayafanya katika hoteli moja kubwa, mashindano ya Qur'ani ya kusoma maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Kesho yake anaenda kuswali salatul Idi, anaita marafiki zake nyumbani kwake, anawakirimu akiwa amevaa pensi, anatembea uchi, na mke wake pia yuko uchi, anawakirimu pombe, pombe ambayo jana mashindano ya Qur'ani ameyafanya, Allah ameiharamisha pombe. Leo anawakirimu watu pombe. Ni siku moja tu baada ya kufanya mashindano, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi anakwenda kusaini mkataba wa kuwa balozi wa kutangaza kamari. Anaenda saini mkataba kuwa balozi wa kutangaza kamari. Ya ayuha alladhina amanu innama alkhamru walmaisiru walansabu walazlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Maneno ya Allah ya wazi ambayo majuzi aliyefanyia mashindano anayakengeuka kiuwazi. Hii ni kuonesha watu leo wanafanya inadi ya wazi, wanafanya inda ya wazi na Allah tabaraka wa taala. Halafu huyu siku moja akija msikitini mnampa nafasi, anaongea tena, anaongea kwa niaba ya Waislamu wenzake. Huyu hana nafasi ya kuongea, kumpa nafasi ya kuongea mbele za mashehe wanaotegemewa, wanaosikilizwa, ambao watu wanasoma kwa mashehe hao. Maana yake ni kuiambia jamii ya Kiislamu ya kwamba mtu huyu kwa yale anayoyafanya ni msafi, ni mwema, yuko sahihi. Na huu ni kuuchafua Uislamu, ndugu zangu. Huu ni kuuchafua Uislamu ambako mashehe wanatakiwa wajiepushe na hali hii. Unaona wewe Allah tabaraka wa taala kwa akili yako mbovu ya kwamba Allah anafanana na mwanamke au na kiumbe yeyote, itikadi ya Uislamu inakataa, na maadamu umetangaza kiuwazi, si katika Muislamu mwenzetu, hatutokufanyia lolote wala kushiriki kwako wewe na chochote kinachohusiana na Uislamu. Siku ukiona ulikosea ukatubu ukatamka shahada upya, tamka kwa uwazi kama ulivyomkana Allah kwa uwazi, tutakuwa na wewe. Ni challenge kwa vijana ambao wana maradhi ya ruqyatu shaitani, maradhi ya miziki. Mnawapenda watu waovu mpaka wanakupelekeeni kwenye mazingira ya uovu. Maana kuna watu wana kilema, ulemavu wa akili, akili imekakamaa. Yaani yule anayemfuata akivaa suruali katikati ya makalio yake na yeye kavaa, akijitoa ana bangi nene na anavuta, na yeye anaanza kutafuta bangi kuvuta. Akimwona ameshika mwanamke mwenye matako makubwa, naye anaenda kutafuta mwanamke kiuwazi. Maisha yako ya watu, baadhi ya watu wako hivyo. Model wa Waislamu ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika amekuwa kwenu ninyi mtume wa Allah model mwema. Rudini kwa Allah tabaraka wa taala, rudini kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nendeni mkasome katika halka za kielimu ili kuweza linda itikadi zenu. Usiswali una tarasimu, usiswali una hirizi, usiswali unapiga ramli, usiswali unamfananisha Allah na viumbe wake. Yauman utajafufuliwa kwa Allah tabaraka wa taala, Huna kitu katika ibada zote ambazo wewe unahisi ulizifanya. Matendo yako yote yale ni habaa manthura, kwa sababu ukamilifu nambari moja wa ibada za mja, kusahihika nambari moja wa ibada za mja kwa Allah tabaraka wa taala ni kusalimika kwa imani ya mja huyo. Ndio maana unaona asiye Muislamu atoe sadaka atakavyotoa, aache kula, kunywa na matamanio ya nafsi yake kutoka asubuhi mpaka jioni, kwa maana amefunga, hana ujira anaolipwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Bado hajamwamini Allah. Sasa wewe ukijidanganya umemwamini Allah wakati unamkufuru katika namna kufuru ya namna hii, kwa hakika hili ni jambo la hatari. Vijana amkeni, zindukeni. Wazee leeni vijana wenu katika maadili na tauhidi iliyo sahihi. Kina mama leeni mabinti zenu katika tauhidi na maadili yaliyo sahihi. Ulindeni Uislamu katika maisha ya watoto wenu, wasiweze kupotoshwa wanapotoka nje. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba' wa anil baqiyati ashabi rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Ewe Allah mtukufu, tunakuomba katika siku hii ya Ijumaa, ya Rabbi, imiminie nchi yetu ya Tanzania usalama na amani kutokana na mvua inayonyesha katika mikoa mingi. Ndugu zetu waliopatwa na mafuriko na maafa, ya Rabbi, wakinge, walinde na maji. Ijalie mvua iwe ni yenye baraka na kheri na Watanzania, na wala si kinyume na hivyo. Na haya si kwa Tanzania peke yake, hata nchi za wenzetu za mbali. Ya Rabbi, wajalie badala ya kile kilichoondoka katika maisha yao, mavazi, nguo, vyakula na mali zao. Ya Rabbi, jalia wenye uwezo, Allah tabaraka wa taala wawezeshe, wape huruma, waweze kwenda wasaidia waja hawa. Takriban mikoa minne katika nchi yetu ya Tanzania watu wanaishi wakiwa ndani ya maji. Ewe Allah, tunakuomba katika siku ya leo, mlinde na mkinge rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bali muwezeshe awe ni mwenye kuwatendea Watanzania yenye kheri na wao, na muepushe na kuwatendea Watanzania yasiyokuwa na kheri na wao. Mjaze huruma rais wetu, mjaze upendo, awe karibu na Watanzania na awe tayari kulala kukesha kwa ajili ya Watanzania. Ewe Allah, tunakuomba wajalie wasaidizi wake wote waishi katika kufuata fikra yake na wala isiwe kinyume na hivyo. Ilinde nchi yetu na ufisadi, tuepushe na mafisadi, waharibifu, walaji wa mali za umma, ambao mtu mmoja anakula mali ya Watanzania milioni 3 peke yake anayo yeye. Ya Rabbi, jalia watu hawa ikiwa hawatokoma, basi wape badala ya maradhi na matukio ambayo itakuwa ni sababu ya ibra, mazingatio kwa watu ambao watakuja mbele wenye tamaa za namna hii. Ewe Allah, tunakuomba utujaze upendo, utujaze huruma, imiminie Tanzania amani katika mipaka yake, katika maeneo yake yote. Ya Rabbi, tulee katika kukutii na kukuabudu wewe, tuepushe na kupotoka katika kukusifu na kukupokesha wewe. Ewe Allah, wewe ufanani na chochote, ndiyo imani na itikadi yetu. Ya Rabbi, waongoze wote wenye itikadi iliyo kinyume na hii. Ya Rabbi, warudishe katika haki wenye kupotoka katika itikadi hii. Ya Rabbi, wajalie hata wale walio mbali ambao bado wanaamini Mungu katika nafsi tatu, warudishe kwenye dini yako sahihi, wakuamini wewe mmoja, wasikupwekeshe wala kukushirikisha na chochote. Ya Rabbi, tujalie husnul khatima, wakati ambao roho zetu zinafarakana na viwiliwili vyetu. Ya Rabbi, jalia kheri katika msikiti wetu huu, wenye maradhi waponye ya Allah, wenye mazito tatua mazito yao, yafanye mepesi. Vijana waliokosa ajira wape ajira, vijana wanaotamani kuoa wawezeshe waoe.
Vijana wanaotaka kuolewa wawezeshe waolewe. Vijana ambao hawana maelewano na wazazi wao waelimishe ya Rabbi, na waweke katika mstari wa kuwa na adabu na wazazi wao. Wazazi wasio na huruma na watoto wao, ya Rabbi walainishe wawe na huruma na watoto wao, wajue na watambue ya kwamba iko siku wataulizwa na wewe katika majukumu mazima ya watoto wao. Ewe Allah, tunakuomba tukiwa ni wenyenyekevu, tukiamini wewe ni mtoaji. Waqumu lillahi qanitina insha Allah.